Habari yako?
Nzuri sana, hali yako?
Salama. Umehudhuria tuzo za leo, kwanza tuambie, umehudhuria tuzo usiku wa leo, vijana wamechukua tuzo, lakini kongole.
Asante sana, nakushukuru.
Ulitegemea hili kwamba pengine ungetoa golikipa bora na Sopu kuondoka na tuzo zote hizi usiku wa leo?
Ndio maana nasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi iliyofanyika na wale vijana watu wameiona. Kwa hiyo kitendo cha kupongezwa wale kwa zawadi ni kuonyesha kwamba ni kitu gani kimefanyika. Kwa hiyo niwashukuru sana watoa zawadi kwa kuwaona wale vijana wangu, na mwisho wote niwapongeze sana vijana wangu kwamba wameonekana kwamba kazi walioifanya na mwisho wa yote wamepata zawadi yao. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Mohamed alisema alikuwa na hofu wakati yuko hapa kwamba anaoshindana nao kidogo na vitu vya ziada kutoka kwake, lakini alipotajwa ile hofu iliondoka. Vipi, una lipi la kumwambia baada ya yeye kuwa golikipa bora wa michuano ya kombe la FA?
Kuwa na hofu ni jambo la kawaida, na siku zote wasiwasi ni sehemu ya akili. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwamba unapoingia kwenye ushindani kama huu ukubaliana na jambo lolote lile. Mimi niliingia kwenye kinyang'anyiro cha kocha bora watatu, au sio?
Uliingia?
Lakini the end of the day mwenzetu ameshinda, kwa hiyo tunampongeza. Wewe kwenye mpira, kucheza mpira ni vitu vya kawaida sana. Kwanza kile tendo cha kuonekana uingie kwenye kushindana, hilo peke yake ni jambo jema.
Kajitapa hiyo.
Na ni jambo zuri kwamba watu wametambua mchango wako.
Inakuongezea kitu gani hasa wewe kama mwalimu ambaye uko na vijana kuingia katika watu watatu ambao wanawako katika kinyang'anyiro cha tuzo?
Hiyo inaonyesha kwamba watu wanathamini na kuelewa kile unachokifanya. Kwa hiyo inanizidi kunipa mimi morali wa kwenda kufanya vizuri zaidi ili msimu unaokuja nifanye vizuri zaidi ili nifike level ya juu. Lakini vile vile inanipa mimi changamoto kwamba kama ulifanya vizuri leo, basi hakikisha unafanya vizuri zaidi katika msimu unaokuja.
Sopu yuko Azam FC sasa hivi. Una lipi la kumwambia Sopu yuko Azam FC? Una lipi la kumwambia baada ya kuondoka mikononi mwako akiwa na mafanikio kama haya tuliyoyaona leo?
Nimeshaongea naye sana kama mtoto wangu, kwa hiyo maagizo na maelekezo ya kufanya nimeshamwambia. Kikubwa ni kumuombea tu yale ambayo ameyafanya na yale ambayo anakusudia kufanya, Mungu akamjalia apate wepesi ili afanye vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.